Maana baba amekataa kabisa kurudi hapa nyumbani. Hata kuja kupita tu na kuondoka.
Hamadi, mzee kanihadithia mambo mengi makubwa. Hivi unajua kwamba mzee ameona bonge la joka kizingitini?
Eh? Wewe unasemaje?
Acha tu.
Mama, twende basi jamani, mimi nimechoka eh. Alafu siku nyingine ukiwa unakuja kwa ndugu zako, naomba kabisa mimi uniache nyumbani, nitalinda nyumba.
Unavyosema.
Kwa kweli yani mwanangu nitakuacha. Na baba yako akiona vile nyumba yake siku mbili hakuna mtu yoyote ambaye yuko pale, hatafurahiwa nalo.
Yaani ameona nyoka kizingitini.
Mtihani. Yaani wewe acha tu, mtihani mkubwa sana tunao sisi.
Kijana, nataka bajaji yangu.
Mashunda, ndio umefanya nini sasa kaka?
Sikuwa na jinsi kaka, mimi ndio nilokudhamini wewe, na huyu mzee hakutaka kabisa kunielewa.
Unataka kuleta ujanja watoto wa Kinondoni, si ndio? Mimi nimezalia Kariakoo.
Upo chini ya ulinzi kwa kesi ya wizi wa bajaji. Haki ya Mungu tena mzee wangu, mimi sihusiki na chochote kile.
Afande, kama hata huyu unakuja nini? Huyu mtu kaibiwa bajaji, hana hata damu, hajakatwa hata kiwembe.
Jamani, naombeni mnisikilize, mimi huyu ni mdogo wangu. Naombeni mnisikilize.
Sasa kama ni mdogo wako, mwambie aache wizi. Kwa nini umwambie aache wizi?
Mzee, usiseme mimi mwizi. Mimi nauguliwa na baba yangu mzazi, tafadhali mzee wangu.
Kwa hiyo unauguliwa na babako mzazi, ukaamua kuuza bajaji yangu, mwende mkamtibie baba. Fanyeni kazi yenu afande.
Na, jamani nyie kina Siwa, damu ya dawa. Kaka Hamadi anakamatwa huku na mapolisi.
Wewe twende.
Amani, Amani. Wewe panda kwenye gari kwa sababu unavyoendelea kubisha unajidhalilisha bure.
Wewe panda juu wewe. Changamka.
Panda kwenye gari, mimi nakuja.
Mama, mfanya kitu basi.
Hebu nipe funguo, funguo iko wapi?